Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Habari za wakati huu mtazamaji wa J&R Mtita TV, karibu sana kwenye info za kimichezo. Mimi ni Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tufollow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram pale kama @jrmtitatv pamoja na TikTok, kwenye Facebook ni J&R Mtita TV, na tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Schools. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Jana timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ilivaana na Uganda kwenye mchezo wa marudiano wa kufuzu AFCON 2023, fainali ambazo zitafanyika kule nchini Ivory Coast, na Tanzania ilikuwa ikitupa karata yake kwenye dimba la nyumbani Benjamin Mkapa. Iliweza kutoka kwenye matokeo ambayo hayakuwaridhisha Watanzania kwa kufungwa bao 1-0 dakika za mwishoni kabisa, dakika za lala salama. Watanzania wengi wameumia sana na wametoa maoni yao kupitia vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia tumeona kwenye mitandao ya kijamii wachambuzi pia wakiwa wanaongea mengi sana. Sasa tumepita kwenye Instagram, tumepita kwenye page ya Hans Rafael ambaye ni mchambuzi kutoka Wasafi Media. Tumeona baadhi ya comment ambazo yeye ameandika maoni yake kuhusiana na mchezo wa jana, na ameposti picha ambayo ameweka caption, ameposti picha ya kikosi cha Taifa Stars ambacho kimecheza siku ya jana, na akiweka caption ikisindikiza ikisema kwamba inawezekana Tanzania tuna walinzi wazuri kwa kiasi fulani, inawezekana Tanzania tuna washambuliaji wazuri kwa kiasi fulani, lakini Tanzania hatuna viungo wa maana. Hii point yake kubwa ilikuwa ni hapo, akisema kwamba viungo wetu ni wa kawaida sana, hata huku kwenye vilabu wanaonekana wazuri kwa kuzungukwa na akina Chama, Bangala, Aucho na Aziz Ki. Leo kwenye eneo la kiungo tumecheza namba 8 wawili, Mudathir na Muzamiru, huku nyuma yao wakilindwa na Himid Mao. Lakini kimsingi hawa viungo wote watatu ni defensive minded, ni wazuri timu ikipoteza mipira, timu ikiwa na mpira ni viungo wa kawaida sana. Wewe kama ni Sop, Msuva au Samata, muda wote unahitaji huduma ya pasi safi kutoka katikati ya uwanja ili ufanye mikimbio kwenda kwenye box, lakini kila wakati zikipigwa pasi mkaa, mpaka ikafika wakati akina Msuva wakaanza kushuka chini kutafuta mipira. Mwisho wa siku wameambulia viatu mpaka wakakata upepo. Kwa hali hii tutafukuza kocha kila aina, lakini ni kweli kwamba hatuna viungo wabunifu katikati ya uwanja. Leo hata tungecheza dakika 200 huenda tusingepata goli. Inauma, tumenyukwa uwanja nyumbani, akiweka emoji za kusikitika. Hayo ni maoni ya Hans Rafael, lakini pia tukaona watu ambao wamecomment kupitia page yake ya Instagram, wengi wakiweza kumuuliza maswali, kwa nini kocha kumuita Sure Boy aanze, wakiona kwamba Sure Boy inawezekana akawa na uafadhali kuliko viungo ambao wamecheza siku ya jana, tukizungumzia Mudathir, Himid Mao pamoja na Muzamir. Sasa maoni yako ni yapi kuhusiana na hili kwa timu ya taifa kupoteza mchezo wa jana? Unadhani makosa yalikuwepo wapi? Ikionekana kiukubwa zaidi wadau wa soka kutoka Tanzania wakiweza kutoa maoni yao kuhusiana na safu ya ubeki kwamba ilikuwa ndio safu bora kuliko eneo lolote. Tukaona pia hatujapata lolote kutoka kwa mwalimu, kwa sababu baada ya mchezo kuisha mwalimu hakupata nafasi au hakuwa na muda wa kuongea na waandishi wa habari. Aliweza kuongea tu kocha wa timu ya taifa ya Uganda. Kipi ambacho kinaendelea, sisi tutakufahamisha yote hapa kupitia J&R Mtita TV. Pointi ya msingi ni kuendelea kwa karibu na akaunti zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook, TikTok pamoja na YouTube channel yetu kama J&R Mtita TV. Tutakuletea hayo yote. Lakini pia usisahau kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunakuletea kutoka hapa J&R Mtita TV. Na tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Schools, shule ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani, ambapo inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4. Inatoa elimu ya ziada ili kumpa mwanafunzi ujuzi wa kuweza kujiajiri au kujitegemea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwatafuta kupitia namba 0754210812 au 0715210812, au unaweza kutembelea tovuti yao ya www.sullivanprovostschools.ac.tz. Maisha yanavyozidi kwenda Ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.